MZARAMO, mambo vipi?
Mambo mazuri, shwari.
Naona mechi imekamilika na Simba wamechukua tena pointi 3 na viporo vimemalizika.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndani ya siku 11 mechi 4, lakini kupata pointi 12 alafu zote zilikuwa viporo sio jambo dogo. Kwa hiyo hii kujisemea Wakuria, enka ya kobara anamena. Simba huyu ni hatari, anauma.
Kwa hisani ya Simba urudie tena.
Enka ya kobara anamena. Simba huyu ni hatari, anauma. Usiombe ukukutane naye, atakutafuna tu. Simba anang'ata, kila anayoingia tunamtafuna. Kwa hiyo hii raha ukiwa na timu nzuri kucheza mechi kila siku mbili ya tatu unacheza mfululizo na unafanya rotation ya kikosi, unapata soka safi, pia ni starehe. Kwa hiyo watu wa mashabiki wote wa Simba wamekuja kuona starehe. Kwa hiyo tunategemea mazima na ubora wa timu yetu, ndio maana leo hii tunacheza fainali. Kulikuwa na kelele kelele, medali medali, tukiwaambia tushapata hawataki. Sasa hivi sijui wana lini la kufanya, umeona? Kwa hiyo Simba tuko furahani sana sana.
Bana, nasikia bana RS Berkane walikuwepo hapa kuangalia Simba nini wanakifanya ili waanze kujipanga.
Sasa hapa utaangalia nini? Diblo Fernandez umemuona leo, umemuona Kajefa Kagoma, umemuona na dakika 45 za pili. Kwa hiyo hawajui wamkabe nani wamwache nani. Umemuona Budo leo na ndo kaibuka man of the match. Ahua leo vile vitu vyake kafumba, hajaweka. Ile mechi iloisha kaweka. Elia Mpanzu umemuona, si dakika 15 za mwisho umemuona, lakini vile vitu vyake umeviona, uoni. Kwa hiyo utakaa wewe huwezi kuona. We njoo angalia uoni, kwa sababu Simba ina kikosi kipana na kila mchezaji yuko sawa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama uliona mechi ile, unaweza ukamwangalia Chasambi, alafu unakuja unamuona Chasambi acheze. Au unaweza kumwangalia Budo, alafu unamuona Budo acheze. Unakuja kumuona Elia Mpanzu. Sasa hivi unakaa leo kuna kitu alikifanya Charles Ahoua alipo mpira uliopotea aliufuata yeye kwa nguvu, watu wanasema gana mbio, akaenda akauchukua ule mpira na akarudi kuwashambulia. Kwa hiyo Simba kila mchezaji unamuona ana mguni fitness yuko vizuri, lakini control ball yuko vizuri, piga pasi nzuri. Leo si umewaona wametuheshimu KMC, wametuheshimu, lakini tumeimaliza mechi. Na Simba hii ya sasa hivi ili upate burudani ya kutosha na ufurahi, aanze kufungwa.
Mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa ni kwamba Simba kupata ushindi bila red card pamoja na penalty ni ngumu. Leo hii hatujashuhudia penalty lakini Simba imepata ushindi. Hebu neno moja kwao.
Mechi iliyoisha tumeshinda goli 5, si ndio? Dakika ya 84 mtu alipata umeme dakika ya 84, lakini tulikuwa tushahitimisha nani ya magoli. Lakini umeme sio hivi hivi, unashawishiwa wewe kufanya hivyo vitu, kwa sababu hauwezi kukaa tu labda umempiga mtu chenga unatembea ukapewa umeme. Lazima ucheze rafu mbaya au ufanye makasiriko kutoa rafu mbaya kwa mwamuzi, utapewa umeme. Kwa hiyo ina maana Simba umeme sio wanaitaka. Watu wanaopewa umeme wanashawishiwa ili watoe umeme. Wapewe umeme. Kwa hiyo ina maana kuhusiana na unacheza, ndio maana wale jamaa zako wanasema hatuchezi. Kama hawachezi kawaulizeni Bunju walienda kuwatafuta kina nani wacheze. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hawa ni watoto wadogo. Wazee wa mabango ni watoto wadogo.
Watoto wadogo sana.
Walienda Bunju kuwatafuta Simba kucheza. Na nyie mliwauliza wao wametukimbia tumewafuata huku huku. Sasa hivi kwa nini wanakimbia kama walitutafuta kule? Uwezi, angalia hiyo safu, unamkaba nani, unamwacha nani? Angalia dimba la kati pale kwenye kisoda, watu wanavyo control mali na wanapiga mali. Kusema hatuchezi haki yao, lakini unakaa unawaangalia kwingine wanacheza. Kwa hiyo waache waendelee tu hivyo hivyo, hatuchezi, sio burudani, na tunakuja kuwapa kombe hapa la kimataifa.
Bana, kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa ni rotation ya Fadlu Davids ambayo anaifanya kwa upande wa Simba. Hii inatupa taswira gani kuelekea kimataifa, na hususan wachezaji ambao anafanya rotation, wachezaji ambao wanaenda na kufanya kile ambacho anakituma wao waende kukifanya. Hapa tunapata taswira gani dhidi ya RS Berkane?
Kwanza tuje kwa kocha Fadlu Davids. Kocha anatengeneza kikosi chake. Kwa hiyo hataki kumwambia huyu tumuache, huyu muache wakati hajampa nafasi. Anampa kila mmoja nafasi, na tunachoshukuru kila anayepewa nafasi anakufanya kufanya bara. Mwanzo mtu ukimuuliza yoyote Budo tumuache, anakwambia yeye wa kwanza. Sasa hivi kila mtu anasema he, huyu Budo hafai huyu.
Huyu Budo akiwa na mpira nje ya 18 au katikati ya uwanja anakushawishi twende golini. Utake usitake twende golini au umchezee rafu. Budo huyu mpya wa ubaya ubwela wakati Simba anaenda kuchukua kombe. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji sasa hivi anamshawishi, lakini bado kuna mengine tutayaona makubwa. Maigizo mapya yatakuja baada ya msimu kuisha, lakini hii tunaenda kuonyesha kwamba usajili uliofanywa na Mohamed Dewji mwekezaji wetu na kilio tuliokuwa tunalia Mo rudi, Mo rudi, haya ndo matunda yake ndugu waandishi. Nyie wenyewe muone, mnakuja kuona kwa sababu nyie watu boli, mnakuja kuona vitu vinakamilika. Lakini pia tulikuwa tunatengeneza Simba ya umoja. Simba ya umoja tulikuwa na watu wana nguvu lakini walikuwa nje ya Simba. Lakini sasa hivi umeona Mo toka alivyorudi katengeneza ile Simba ya umoja. Unamuona leo ndugu yetu Clatous Magoli, jitu la soka limo. Unamuona Mkwabi naye yumo, lakini unawaona na wengine wengine wote wamo. Lazima timu itafanya vizuri. Vijana unaona tuliosajili wadogo wadogo wanaenda kutupa vitu vikubwa.
Jean Charles Ahoua sasa hivi ni mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli katika ligi hii ya NBC. Tuone kiatu cha mfungaji bora kikija kwa upande wa Simba kwa Jean Charles Ahoua.
Bado asibweteke. Kwa sababu tukimzungumzia Ahoua kuna wengine kina Mukwala nao wako wanamkaribia. Lakini kwa kina Ateba nao bado wanamkaribia. Nisiongelei hao wengine, hao wengine washindane na kina Mukwala, kina Ateba kwanza hapa kwa muda huu, lakini kule kwa Ahoua kama anapokula twiga hawawezi kufika. Kwa hiyo ina maana akajiwekea 80% ya yeye kuchukua kiatu. Umeona? Kwa hiyo ina maana hapa bado kuna kazi ya ziada. Unajua tumebakisha mechi 4. Kwa hiyo kwenye mechi 4 hii kuna baadhi ya mechi lazima Ahoua atatia tena kamba. Unaweza ukashangaa akatimiza magoli 22, 25 kama watu hawajakaa vizuri. Kwa hiyo simsemi kwamba achuki kiatu, lakini bado afanye kazi ya ziada kufunga funga magoli kwa sababu nyuma yake wapo kina Ateba, kina Mukwala nao wanafanya makubwa.
Bana, shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.